Mtazamaji, ili kuendeleza kizazi kipya cha viongozi watakaoimarisha utawala bora, ushirikishwaji wa vijana na kudumisha amani na utulivu katika eneo la Afrika Mashariki, mamlaka ya kimaeneo ya maendeleo yani IGAD imeanzisha mpango unaolenga kuwafunza vijana uwezo wa uongozi bora. Kundi la tatu lililo na washiriki 25 lilianza rasmi mafunzo yao ya siku 4 leo katika chuo cha serikali cha Kenya katika kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi wa fedha wa IGAD Josephat Onyari amesema lengo kuu ni kuwawezesha vijana kuwa viongozi waadilifu wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii zao. Kunradhi, mpango huu unachukuliwa kuwa sehemu muhimu ya juhudi za IGAD katika kuboresha uongozi barani Afrika hasa kwa vijana.
You to excel, to lead with integrity, courage, and vision. And it's a challenge to you that we want to see leaders that are going to make a difference in this region.
Let's challenge our assumptions. Let's challenge our ideas. But let's remember that this region is looking up to us today and tomorrow to make it a better place for all of us.